Waathiriwa wa sakata ya ajira ya mamilioni ya pesa yanayohusishwa na kampuni ya First Choice mjini Eldoret wanafanya maandamano hii leo wakishinikiza hatua ya kufuatia sakata hiyo. Aidha, wazazi na vijana waliolaghaiwa wameshikilia kuwa wataandamana hadi pale kilio chao kitakaposikizwa. John Wanyama anaungana nasi moja kwa moja kutoka mjini Eldoret aweze kutufahamisha mengi zaidi kuhusiana na tetesi za wazazi na wanafunzi. John.
Naam, Nimrod, wamefika tayari katika mji huu wa Eldoret, wazazi pamoja na wale ambao ni wanafunzi ama watoto wao walifaa kusafiri katika mataifa ya ughaibuni. Tayari wanasema watakuwa wanaandamana kutoka mji huu wa Eldoret wakipitia barabara ya Kisumu Road, ambapo wale ambao wanatumia barabara hiyo na wakiwa na magari wanaarifiwa kwamba ingawa wanasema kwamba maandamano yao yatakuwa ya amani, hiyo barabara ndio watakayokuwa wakitumia. Kama mpiga picha wangu anakuonyesha pale, wako hapa tayari kuanza maandamano yao, na wanasema kwamba wao wanalilia haki. Nimrod, wanasema kwamba kwa muda mrefu, baada ya miaka 2 wao kulipa pesa zao kwa kampuni hii ya First Choice hawajaweza kupata lolote. Bado wanaahidiwa, hawajaweza kurudishiwa pesa zao, wengi hawajaweza kusafiri. Pengine tuanze na wewe Kimtai Kirui. Swala hili mnapanga kuandamana siku ngapi? Pesa hizi mmeweza kuzifuatilia kwa muda mrefu, mnaambiwa nini?
Shukran Wanyama na Citizen. Kwa majina naitwa Kimtai Kirui. Mimi ni lead petitioner katika hii mambo ya First Choice Senate na upande wa Finland na Canada. So wazazi na wanafunzi wameamua kuandamana mpaka wote walipwe. Leo ni First Choice, Thursday, Friday itakuwa Finland na Canada. Hii ni kwa sababu these agencies wanapewa protection na serikali. DCI wanakula na hao watu. CS Bore anajua mambo ya hii agency inaitwa First Choice Recruitment Agency. Aliambiwa katika Senate committee ya kwamba aweke advert ya kwamba Judith ana license cooperate. License ya National Employment Authority. Ana it was expired and it was not renewed. Judith, watu hao wote wameandika statement zaidi ya 300 karibu miezi 6 iliyopita. Hiyo statement iko Nairobi DCI. Nasikia Judith alienda kuandika statement, simu ikapigwa kutoka state office, we don't know which office, na akawacha kuandika haya statements. Ya pili ni ya kwamba huyu mama anadanganya kwamba analipa. Ukiangalia kuna checks, bouncing checks, anaandika watu bouncing checks ya 20,000, 10,000. So she's not been paying any amount of money because hii issue ya First Choice was a deliberate scam. Judy alikuwa na nia ya kulaghai wananchi wa Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Nandi, this North Rift area, North Rift area, kwa sababu we are expecting over 10,000 ambayo walinyang'anywa pesa between 40,000 and 850,000. La kushangaza kubwa sana Wanyama ni ya kwamba huyu mama aliapply kupewa permit ya kufanya mass registration ya kupeleka watu Qatar, alinyimwa na National Employment Authority, na hiyo kitu ililetwa katika bunge, katika Senate Labor Committee, but she went ahead kusajili despite decline ya hiyo NEA. So these agencies are watu ambayo wako na protection na watu wakubwa katika hii serikali. Judith anapiga kifua ya kwamba yeye ni deep state, yeye ndio alifanya Ruto awe ndani ya serikali na atafanya lile atakalo kufanya katika nchi hii, na hakuna penye atapelekwa, na hakika tunajua hakuna penye anapelekwa kwa sababu for the last 3, 4, 5 months anafanya bila license. Saa hizi watu wanadanganywa waende kwa ofisi yake, instead wanaambiwa top up shilingi 8,000, shilingi 13,000, shilingi 30,000. Registration fee inafanywa every now and then ya 8,000, 10,000. Why is she still in office despite the fact that CS Bore anajua?
Naam, asante.
So CS Bore, we want her out of office katika hiyo ofisi ya labor.
Naam, asante Kirui. Ndugu yangu, ulikuwa usafiri katika nchi gani? Ulilipa pesa ngapi? Anza kwa majina.
Naitwa Lawrence Nzuki. Nilikuwa niende Poland na I paid a total of 437,000. Na katika hii harakati nimepitia a lot. Kuna time I was assaulted by one of the agent, one of her workers anaitwa Matthew Kemboi. Kesi ambayo mpaka saizi iko kotini, it's being dragged every day, inasukumwa mbele. Juzi Madam Judy amenipigia simu akaniambia that if I want my money I should go to her lawyers, sijui I should sign what documents. So saizi wanatumia intimidations. Mimi what I'm not afraid to say ni Madam Judy, ulituibia pesa openly, kindly turudishie pesa yetu.
because we need to move on with our lives.
Naam, unafanya nini saa hizi?
Kama
Nilikupata juzi kama unauza nguo. Unafanya nini? Ulikuwa ukifanya umemaliza kusoma ama unafanya nini?
before hii story yote ya Madam Judy, I was employed, nilikuwa nafanya kazi na kampuni inaitwa Kwanza. Nilikuwa nafanya kazi ya sales. So after Madam Judy kuniambia naweza enda Poland, nika quit my job na saizi sina kazi, nafanya kazi ya kuuza mtumba hapa na pale kwa bag, which is not sio kazi ya kufanya as a graduate. Najikaza tu kuendelea na maisha, lakini it's been very hard. Na Madam Judy, tafadhali turudishie pesa zetu, tufanye chenye tunaweza fanya huku mbele, maisha isonge.
Naam. Asante sana. Mama, unasema kwamba una watoto wawili. Walifaa wasafiri waende wapi? Ulilipa pesa ngapi? Anza.
Watoto yangu ni wawili, mimi ni mzazi, naitwa Seliego kutoka Chuakali. Mimi niliregister watoto yangu wawili, kijana na msichana, nikaambiwa wataenda Qatar. Na hao watoto mpaka saa hizi watoto yangu walitoroka kwa boma, hawako tena nyumbani, ni kwa sababu ya Judy. Alichukua pesa zangu 80,800 na mpaka saa hii watoto yangu wako nyumbani. Nilikuwa nikienda kwa ofisi ninaambiwa ongeza pesa watoto waende UK ama waende Poland. Mimi nikaambia Judy sina pesa, mpaka saa hii nyumba yangu imeharibika, niko nje. Mimi sina amani kwangu, watoto yangu walinitoroka, wachapata kazi, wako tu wakihangaika. We Judy, unakumbukaje kama wewe ni mzazi? Tumbo yako inalia nini ama inafikiria nini? Kama umesema umeshikana na wakubwa, Mungu wako, lakini pesa yetu utarudisha. Utarudisha pesa yetu ni kwa sababu umesambaratisha nyumba mingi. Wamama wanalia kwa mavijiji, wamama wamehangaika, hawana amani, wazee wanahangaika, mpaka wengine wamekufa ni kwa sababu yako. Wewe unasikiaje Judy? Roho yako inakunenesha nini? Wewe ni mama na una huruma au una utu ya mwanadamu. Wewe ulitoka nchi gani ama sehemu gani? Sisi Wakalenjin na tunanga deni na mtu, sisi hatupendangi. Mimi kwanza, mimi nikifikiria watu Kalenjin tulikuwa tukifundishwanga tukiambiwa usikuwe mtu mwenye kupenda madeni, usikuwe mtu wa kunyanyasa watu. Na wewe Judy ni mtu aina gani? Tafadhali ninakulilia siku ya leo, kumbuka na uturejeshee pesa zetu, watoto wetu warudi nyumbani ili waanze kufanya kazi yao na wajiendeleshe kimaisha. Watoto wametoroka kwa boma, tutawarudishaje nyumbani? Rudisha pesa ndio waende makazi zingine.
Asante sana ndugu yangu, ukimalizia, pole mama. Unaitwa nani? Ulikuwa uende nchi gani? Ulilipa pesa ngapi?
Kwa majina ni Elias Kiptoo. Nilipa 40,000. Ilikuwa niende Qatar. Hiyo 40,000 mimi niliuza pikipiki. Nilikuwa na pikipiki yangu, nilikuwa najifanyia kazi yangu. Nikauza pikipiki niende Qatar. Saa hii imekuwa 1 year plus imeisha. Kila siku naitwa niende ofisi pale. Nikifika ofisi naambiwa niongeze pesa nilipe 8,000, 8,000 ya visa, nilipe 4500 ya follow up ndio waharakishe process ndio niende nje. Bado wananiambia iko kwani kuna kwenda Qatar ingine, kuna kwenda World Cup ingine. World Cup yenye tunajua ni 2026. Nilipe pesa ningoje wa 2026 twende World Cup ingine.
Naam, asante sana. Ni maswali ambayo wanaibua hapa Nimrod, ambao kweli unasikia uchungu kutoka kwa baadhi ya wazazi na watoto wao ambao wanasema kwamba kweli walitumia fursa yao ama rasilimali waliokuwa nayo kuwalipia watoto wao, lakini sasa wamesalia kuhangaika na limekuwa jinamizi katika maisha yao. Nimrod.
Naam, mwanahabari wetu John Wanyama hapo akizungumza na wazazi na baadhi ya wanafunzi wenye ghadhabu mpaka kufikia sasa hawana mwelekeo kuhusiana na iwapo watapata fidia ya fedha zao kuweza kurejeshwa baada ya kulaghaiwa kwamba wanafunzi wangeweza kwenda Finland au Canada kwa masomo zaidi na tena ya juu. Lakini tutaendelea kufuatilia taarifa hiyo kutoka kwake John Wanyama.